Ambayo mi binafsi na kusogeza rena kutokea Bongo Media One is all about see rumors ambazo right now zina pop na kutrending kwenye mitandao ya kijamii, especially pale Instagram. Tetesi ambazo zinadai ya kwamba mke wa mtu mzima Official Alikiba maarufu kama Amina Lakeshi, raia kutokea pale Mombasa nchini Kenya, ya kwamba amejifungua mtoto mwingine tena. Hizo ni taarifa ambazo zimeanza kuanza kupostiwa kupitia peji ya Udaku inayofahamika kama Jema Udaku, akidai ya kwamba kwa sasa mke wa mtu mzima Official Alikiba maarufu kama Amina Lakeshi amejifungua mtoto wake mwingine tena. Kama utakumbuka, mtoto wake wa kwanza ni mtoto wa kiume maarufu kama Kian, na this time napokusanua mke huyu wa mtu mzima Official Alikiba amepata mtoto mwingine wa kiume. Hizo ndo taarifa kubwa ambazo this time zinasambaa na kupopu na kutrend ile kinoma noma, hasa pale Instagram kupitia peji mbalimbali. Kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, cha kufanya gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa Christboy_TZ. Na kama nilivyokusanua before ya kwamba kuna tetesi ambazo wanao zina pop na kutrending sana kwenye mitandao ya kijamii, tetesi ambazo zinadai ya kwamba mke wa mtu mzima Official Alikiba, raia kutokea pale Mombasa nchini Kenya, amejifungua mtoto mwingine wa kiume. Bana, hii ni good news kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba, lakini pia kwa wale mashabiki wa Amina Lakeshi ya kwamba right now tumepata mdogo wetu mwingine, lakini pia anaweza kawa mjomba wetu mwingine, lakini pia ni good news hasa kwa ile familia mtu mzima Official Alikiba. Hizi ni tetesi ambazo mpaka this time hatujafahamu zina ukweli kiasi gani. Je, ni kwa 100% ama ni kwa 80%? Bana, kupitia Jema Udaku of course amepost na kuweka wazi ya kwamba ni mke wa mtu mzima Official Alikiba tayari amejifungua, na Jema Udaku ameweka wazi ya kwamba kupitia the Snapchat ya mdogo wake na mke wa mtu mzima Official Alikiba all the way kutokea kule Mombasa nchini Kenya. Of course ameposti moja ya caption ambayo alikuwa akimshukuru Mungu ya kwamba anashukuru dada yake Amina Lakeshi all the way kutokea pale Mombasa nchini Kenya, pamoja na shemeji yake mtu mzima Official Alikiba wamefanikiwa kupata mtoto mwingine na ni mtoto wa kiume. Hizo ndo good news kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba kutokea kipande cha nchini Tanzania na East Africa na barani Afrika na hata duniani kote, ya kwamba Rena mtu mzima Official Alikiba ameongeza mtoto mwingine tena wa kiume kutoka kwa mke wake ambaye ni mke wake wa ndoa kabisa tena halali maarufu kama Amina Lakeshi. Lakini pia imekuwa ni surprise kwa mashabiki ya mtu mzima Official Alikiba, kwa sababu wengi wao wameshangaa kwamba ukimya ambao alikuwa nao mke wa mtu mzima Official Alikiba kumbe alikuwa ni mjamzito, na wengine wamempongeza sana mtu mzima Official Alikiba kwa kufanikiwa kupata mtoto mwingine tena wa kiume, lakini pia wengi wao wakimpongeza kutokana na lifestyle ambayo right now tumeona mtu mzima Official Alikiba akiishi. Alikiba ameonekana kuwa mkimya, lakini pia ameonekana kwamba katika muziki wake ambao amekuwa akiufanya, mke wake kidogo amemweka mbali kidogo, hataki kumhusisha mke wake na masuala yake ya kimuziki. Inapokuja masuala ya kifamilia atayasolve kama familia, lakini pia inapokuja swala la muziki wake unakuwa ni muziki. Hii ni lifestyle ambayo watu wengi wametokea kuipenda na kuwashangaza kwamba siku zote ambazo ameonekana mke wake akiwa yupo kimya na akiwa kule kwao Mombasa nchini Kenya, kumbe ilikuwa ni mjamzito. Tujikumbushe kidogo kitu ambacho kilihappen mwaka jana. Mwaka jana kipindi ambapo mama yake na mtu mzima Official Alikiba alipokuwa ameenda kwenye kipindi cha Leo Tena pale Clouds Media Group amini CMG, kama utakumbuka, Alihojiwa kuhusiana na ishu ya mke wa mtu mzima Official Alikiba na mama yake na mtu mzima Official Alikiba, akaweka wazi ya kwamba yeye yuko vizuri na hana matatizo yoyote na mkwe wake Amina Rakeshi. Na baadaye aliulizwa kwamba mke wa mtu mzima Official Alikiba yupo wapi, mama yake na Official Alikiba aliweka wazi ya kwamba Amina amepewa likizo ya mapenzi na yupo kule Mombasa nchini Kenya, na kipindi ambapo likizo hiyo itaisha basi atarejea pale Tabata jijini Dar es Salaam kwa mtu mzima Official Alikiba. Maana yawezekana hizi taarifa ambazo right now zimekuwa zikitrendi na kupop kwenye mitandao ya kijamii especially kuanzia siku ya leo zikawa zina ukweli kwa kiasi kikubwa, ukizingatia kuna kimya cha muda mrefu kwa mke wa mtu mzima Official Alikiba akionekana yupo kimya kabisa, lakini pia ameonekana kwamba kibongobongo hayupo sana huku nchini Tanzania na alikuwa kwao kule Mombasa nchini Kenya. So yawezekana siku zote ambazo alikuwa pale Mombasa nchini Kenya alikuwa ni mjamzito. So huenda taarifa hizi zikawa zina ukweli wowote. Ngoja tupitie maoni ya mashabiki baada ya taarifa hii kupostiwa kupitia page ya Jema Udaku, wanazungumzia vipi kuhusiana na ujio wa mtoto mwingine wa kiume wa mtu mzima Official Alikiba. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Heli Halimeshi. Bana, yeye anakuambia kwamba hongera sana Mama Kian pamoja na mtu mzima Official Alikiba, Mungu awapiganie na awatunzie mtoto wenu, awe mtoto ambaye anayejua heri ya Mungu, lakini pia awe na fanye yale ambayo yampendezaye Mungu. Bana, kiukweli maoni ni mengi sana, lakini pia huwa anakwenda kwa jina la J Jones, yeye anakuambia kwamba congratulations mtu mzima Official Alikiba, you deserve, na mimi nimependa lifestyle yako, wewe ambavyo unaendesha maisha yako unatuinspire watu wengi sana. Nitaendelea kuwa shabiki yako kindakindaki mpaka ambapo wewe utaamua kuachana na muziki huo Bongo Flava nchini Tanzania. Huyu anakwenda kwa jina la Amina Rakeshi, of course huyu ni shabiki, yeye anaika wazi ya kwamba anampongeza sana mtu mzima Official Alikiba pamoja na mke wake huyo Amina Rakeshi. Bana, kiukweli maoni ya mashabiki ni mengi na wengi wao ni watu ambao wametokea kufurahishwa kwa sababu watu wengi walidhania kwamba ndoa ya mtu mzima Official Alikiba yawezekana ingekuwa imevunjika. Kama nilivyokuambia before ya kwamba usipite bila kudondosha maoni yako hapa chini kuhusu ujio wa mtoto mwingine wa mtu mzima Official Alikiba, lakini pia usiache kunifollow kwenye kurasa zangu za social network kwa jina la Christboy_tz. Bana, bye bye, see you next time.